Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Sullehman Amiri Msey, ni balozi wa vijana Tanzania, lakini pia ni community mobilizer ama mtoa elimu ya kijamii katika shirika la Toyota, lakini ndiye mwanzilishi wa kongamano hili Ramadhani Karim na ndio mratibu mkuu wa kongamano hili. Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru sana wale wote ambao wameweza kuchangia kwa hali na mali tokea tumeanza wiki la kwanza la Ramadhani katika kufanya mashindano na kongamano katika nchi nzima, katika wilaya zote. Mungu awabariki kwa ushirikiano wenu. Lakini wale waliojitolea kutoa fedha, waliojitolea kutoa mali zao, waliojitolea kutoa muda wao, mridhike. Siwezi kumtaja mmoja mmoja, maana mko wengi. Tambueni wote tunathamini mlichokifanya. Mungu atawabariki. Leo tunakwenda kuhitimisha kongamano hili la mkoa, na baada ya hapa ndo tunaingia kwenye maandalizi ya kongamano jipya la mwakani. Na Mungu akitujalia mwakani tunataraji tufanye makongamano haya katika levo zote, na tutaongeza levo ya mikoa jirani. Maanake tunataka kutengeneza kanda sasa. Tunatanua wigo huu ili tupate flow moja ya kuzungumza mambo mbalimbali. Mwaka huu programu yetu ya Ramadhani Karim imedili na mambo matatu: kushindanisha Qur'an, lakini kuwatia motisha wanaosoma, lakini pia tumefanya madarasa ya elimu, lakini pia tumefanya huduma za kijamii. Tumewakumbusha wote tulio duniani sote ni wakufa. Kwa hiyo tumekwenda kufanya maandalizi ya makaburi yetu sisi tulio hai kwa kulimia makaburi katika miwilaya mbalimbali. Mwisho tumemalizia na makaburi ya hapa Tanga mjini, lakini pia tumekwenda wasaidia kuwapa huduma za kijamii wazazi wetu wasiojiweza katika nyumba za kuwahudumia na kuwalea. Hii tunakumbushana, kijana wa leo ni mzee wa kesho. Ukiwa na huruma leo unaweka akiba ya kesho. Lakini pia jana tumekwenda kupeleka futari iliyopikwa ile ile tuliyokula sisi kimkoa, ndio tumekula pia na watoto wetu mayatima pamoja na wale albinisms walioko pale kwenye kituo chetu Pongwe, na tumekaa nao mpaka saa 5 usiku, tumeimba nao, tumefurahi nao kuwaonyesha kwamba wao ni watu kama watu wengine. Kwa hiyo nawatia moyo wale ambao wameunga mkono na kuchangia kongamano hili, ila nawatia shime wale ambao wameona fedha na mali zao kuzitoa kwa ajili ya Mungu ni tatizo. Hizo zitaliwa na mchwa au zitakuwa ni za kupigana wakiondoka duniani kwa watoto wao. Toeni kwa Mungu ziwe ni taa kwenye makaburi yenu. Na wasihi sana Waislamu wenzangu na wale wasiokuwa Waislamu, hakuna eneo bora la kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kuliko maeneo mengine. Kuna Waislamu humu tumewafuata, wametufungia milango, lakini kesho akisikia kuna misi kichochoroni, asipofuatwa pia alalamika kwa nini hakupewa nafasi ya kwenda kuchangia kuona vichupi vya dada vyake. Mungu anawaona. Wenye mali Tanga, acheni ubakhili, na wale waliotoa Mwenyezi Mungu atawalipa. Leo tumekuwa na maradhi mengi kwa sababu ni bakhili. Mungu amesema mwenye kutoa ni kinga na ni tiba. Watu wana maradhi leo kwa sababu hawatoi. Watu wamekuwa mabinafsi, zaka hawatoi. Zaka mtu atoa ampa mtu wa pili ambaye naye ana mali. Hii michezo tusimlaghai Mungu. Mwisho kabisa jamani, ni aibu kubwa leo wanyama hawapandani kinyume na maumbile. Wewe mwanadamu mwenye akili timamu unapompanda mwanamume mwenzako, sijui hata hiyo ladha inapatikana wapi. Jitu lina madevu la kuambia I love you baby. Nyinyi ni mataira, ni wapungufu wa akili. Hatuwalani, ila tunamwomba Mwenyezi Mungu awabadilishe, kwa sababu Mungu ametupa kibali, amesema tubu ila Allah taubatan nasuha. Ukitubu tauba ya kweli, Allah anakupokea, hata kama itakuwa tayari umesha vurugwa vurugwa, lakini umeshaacha, Mungu atakusamehe. Itakuwa umebaki tu na alama ya kuvurugwa, lakini Mungu atakusamehe yote. Hebu wale mnaofanya rudini kwa Allah, na wale ambao hamjafanya msirudi huku. Lakini niwakumbushe, wazungu ni wahuni. Naomba maneno haya yafike mpaka kwa wazungu, na uhuni wao ni huu ufuatao. Eti kwenye hizi ndoa za jinsi moja, kila tukiangalia klipu tokea ameanza kuoana, mke ni Mswahili, yaani mzungu ndo afaa kuwa mume. Hivi kwa akili ya kawaida, mrembo kati ya mtu mweusi na mtu mweupe, nani mrembo?
Lakini sisi wa Afrika kwa sababu akili zetu zimelala, tuwafanywa sisi ni wake maji sura mabaya. Kwanza tumefanana na baba zetu, wawaje we mke wewe unafanana na babako, ndo kama ni jambo zuri tungekuwa sisi waume. Kwa naomba niwakumbushe, wazungu wasituchezee, wametuletea mambo mengi, tumestuka na Mungu ametusaidia kwenye hili, hatuko tayari. Na baada ya Ramadhani tutapita nyumba kwa nyumba na tunaendelea kufanya mazungumzo na serikali. Tukipata kile kifaa cha kupima na waziri wa afya akaruhusu, tutapimana na tutaweka wazi wote ambao tayari wako kwenye balaa hili. Hapa tulipofikia hakuna uoga. Wenye majumba yenu msomaliza kuyajenga, tunaiomba serikali iwape pesa majumba yao ya serikali. Humu watoto wetu ndiko wanakoharibiwa. Na unauena we huwezi kujenga, uza, nenda kake zako huko ambako unaona unaweza kukaa kwa pesa ulizopewa. Haya mabanda banda haya, makombolela kombolela haya na kidalipona unacho humo, watu badala ya kushikana mili sasa shikana mazingira magumu. Na waomba sana wazazi, wanaume wenzangu, leeni watoto wenu, msikimbie watoto mahitaji.
Amina, mashallah, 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 mashallah.
Baba sio sifa tu kuitwa baba. Baba, beba majukumu yako, siache mke akulee. Ndio maana sasa mitihani watoto wanakuwa hawalelewi. Baada ya kusema maneno haya, nawashukuru sana. Allah walipe waandishi wa habari.